Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kapufi. Mheshimiwa Profesa Palamagamba Aidan Kabudi ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi kuchangia katika bajeti hii ya nishati. Mheshimiwa Spika, kwanza pamoja na kukushukuru, lakini tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu katika safari hiyo uendako, na Mwenyezi Mungu akujalie upate ushindi na ushindi ulio mnono. Watanzania wote sasa dua zetu zielekee kwa Mheshimiwa Tulia Inshallah, na Mwenyezi Mungu atakujalia katika hilo. Wanaoenda kanisani, wanaoenda msikitini, kwa sababu hili jambo litaleta heshima katika nchi yetu. Sasa naanza kuchangia Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mimi naanza na hawa wenzetu wa REA. Ni kwamba Mheshimiwa Spika, kazi ya REA ni kubwa sana katika nchi hii. Wamefanya miradi mingi mizuri sana. Na katika hii miradi ambayo iliyofanyika Mheshimiwa Spika, mimi ni mjumbe wa kamati ya nishati na madini. Tumepita kuangalia miradi imefanyika kwa ustadi mkubwa, na wizara tunaishukuru sana, wamekuja na jambo la kupeleka mainjinia kila wilaya ambao wanaokwenda kusimamia miradi ya REA na kutoa taarifa serikalini na kwa sisi waheshimiwa wabunge. Hili tunaipongeza sana wizara kwa ubunifu huu. Lakini katika jambo hili Mheshimiwa Spika, ni kwamba mwanzo ni mgumu sana. Sasa katika mwanzo huu tunataka wizara waje watueleze hapa katika majumuisho yao. Mheshimiwa Waziri, ni kwamba hawa mainjinia walioko kule wamejiegeza katika ofisi za TANESCO. Maeneo mengi ofisi za TANESCO ni za kupanga, ambao wana vyumba vyao na watumishi wao. Sasa hawa mameneja ambao mliowapeleka wa REA wanakuwa wameelea. Hadhi ya kumuita injinia ambaye ni meneja wa REA katika eneo hilo, hadhi inakosekana. Lakini la pili ni kwamba hawana usafiri hata kwa kuanzia, pamoja na bajeti yetu ndogo, hizi pikipiki boxer ni milioni 2.700,000. Na kama zitatolewa ushuru hizi pikipiki zinaweza zikawa msaada mkubwa sana katika kutembelea na kuona miradi ya REA inayoendelea, na nyinyi kama wizara mtapata taarifa kwa haraka mnazozitaka, kwa sababu tayari waratibu mnao katika makao makuu yote ya wilaya nchini. Lakini la pili ni makandarasi wanaofanya kazi. Ni kwamba mnao makandarasi wengi, wako makandarasi wazuri wanaofanya kazi, tunawapongeza sana mheshimiwa. Lakini kuna mkandarasi, Mheshimiwa Waziri ungenisikiliza, kwa sababu huyu mkandarasi anafanya kazi katika mkoa wa Tanga na wilaya jirani ya Korogwe na Lushoto. Huyu mkandarasi tumekwenda kule kwenda kuangalia kazi yake, ni kwamba amepewa fedha kwa ajili ya kufanya kazi Korogwe, Mkinga pamoja na Pangani. Sasa kwa sisi wanasiasa ni kwamba hili tunaloliona Mheshimiwa Waziri, huyu mkandarasi pamoja kwamba alifanya kazi nzuri huko nyuma za miradi mikubwa na akapata hii kazi na akachukua advance zaidi ya bilioni 3 na kitu. Sasa tunaomba penalty aanze kukatwa penalty kuanzia muda alioacha kukamilisha mradi ule. Na kwa sababu makesi yanakuwa mengi ya kuishtaki nchi, nendeni naye kwa utaratibu mzuri, kaeni vizuri sana kisheria, apigwe penalty yule. Na hizo penalty ni karibu milioni 33 kwa siku. Toka sisi tumetoka kule sasa hivi, nafikiri sasa hivi huyu anakaribia kufikia 100%. Mterminate contract yake. Lakini isiwe sababu ya kuilaumu REA, kwa sababu REA imesimamia miradi mingi kwenye makandarasi zaidi ya 60, mkandarasi mmoja sio sababu hiyo. Kwa hiyo tunaomba watu wa REA wawe makini katika kuangalia makandarasi tena wa aina hii. Na huyu mkandarasi Mheshimiwa Waziri, kwa sababu tayari anakofanya kazi ni kwa mwenyekiti wa kamati ya nishati, na huyo mwenyekiti wa kamati ya nishati Mheshimiwa Kitandula anapita sisi kusimamia miradi yetu kila kitu. Leo kwa mwenyekiti, hata kwa mwenyekiti na kwenyewe kumepata mkandarasi wa hovyo. Sasa inakuwa ni tatizo kubwa. Tukija humu ndani ya bunge lazima tuwe wa kweli, tuseme. Hawezi kusema mwenyekiti, lakini sisi tunaosimamia haya mambo tunayaona.
Sasa lazima tuseme Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo sisi tunawapongeza sana REA kwa kazi nzuri wanazozifanya, lakini kwa huyu mkandarasi mmoja, watu wanaweza kaangalia mkandarasi mmoja kwenye makandarasi 60, anataka kuharibu sifa mtu kama huyu. Lakini tunaipongeza sana REA kwa kazi na miradi mikubwa. Katika hili Mheshimiwa Spika, tunaomba sasa REA, umeme huu unaopelekwa vijijini, kuna watu maskini. Wabunge wengine wamezungumza hapa. Huu umeme wa jua mnaouona huu shilingi 27,000, shilingi labda 50,000 akifanya na isolation ndani na nini, karibu shilingi 100,000. Kule mngeenda Guangzhou, Mheshimiwa Waziri, maonyesho ni mwezi wa 4, tarehe 5 mwezi wa 4 karibu mpaka mwezi wa 6. Kaangalieni kule, kuna taa za sola nzuri. Kuna watu hawahitaji umeme wa kuchoma welding, wanataka umeme wa taa na friji na TV. Tumieni umeme wa jua kwenda kuwapelekea hawa watu. Kama serikali inatoa ruzuku kwenye kuunganishiwa mtu umeme, toeni ruzuku sasa, hiyo ruzuku ifanye kazi kwenye taa za sola, na wakipelekewa watu maskini huko vijijini watashukuru na kuliombea taifa hili, hakuna mfano wake, na wao waonje ladha ya keki ya nchi hii, kwa sababu huu umeme wa jua hauhitaji gharama kubwa za kiasi hicho. Juzi tumeenda kuweka saini, wewe mwenyewe mheshimiwa ulikuwa shahidi, umeme wa upepo. Umeangalia gharama, kuna megawati 50, gharama zake zile ni tofauti, japo gharama za kwanza zitakuwa ngumu, lakini baadaye tunaanza kunufaika. Mheshimiwa Spika, swala jingine Mheshimiwa Spika ni swala la Mheshimiwa Idi hapa amelizungumza, swala la hawa vijana wetu. Vijana wanamaliza katika vyuo, na wamesomea umeme. Sasa hawa vijana wakiwa wanakosa kazi, na serikali ya Chama cha Mapinduzi kwenye ilani tunataka ajira milioni 10, tutazipata wapi wakati kuna ajira mnazifunga? Hawa vijana tayari wangepata leseni. Hawa watu wa wenzetu wa EWURA usajili CRB, CRB wanasajili makandarasi wa ujenzi class 7 mpaka class 1. Sasa hawa EWURA wangesajili hawa vijana, wangepewa class kama ni class 7 waanzie huko. Hawa vijana wakafanye kazi installation, mmewafundisha umeme, watashindwa kutengeneza umeme vijijini wa taa 3 au taa 4. Kwa hiyo kila kazi itafanyika kwa klasi yake, lakini hawa vijana mngewapa na gharama zikawa ndogo za kulipa. Kama mnaenda kwenda kujenga vituo vya mafuta vijijini, mnashindwaje kuwapa leseni hawa vijana wakaenda wakafanya kazi? Hawa vijana wako mainjinia wengine wamemaliza katika vyuo. Hawa mainjinia waliomaliza katika vyuo na wenyewe wanatakiwa kusaidiwa, wangefanya kazi hizi ambazo zinakuwa ni nyepesi na mnapunguza gharama za uendeshaji. Muhuri shilingi 50,000, fundi shilingi 100,000. Bado isolation ya umeme, mtu akinunua isolation ya umeme anunue mita, anunue socket breaker na nini, tayari inafika karibu shilingi 300,000, na hizi gharama zinakuwa kubwa. Kwa hiyo ziangalieni hizi gharama. Huyo mtu akimaliza kufanya kazi hahitaji muhuri, yeye mwenyewe ni muhuri, anagonga muhuri wake, na kwa sababu ana leseni anapeleka TANESCO, anakwenda kutoa. Mheshimiwa Waziri, hili haliwezi kukushinda. Nafikiri hili na tulishauri mpaka kwenye kamati, uje kwenye majumuisho, uje ulisemee, kwa sababu litakuwa ni tatizo. Mheshimiwa, swala la TBS, hawa wenzetu wa TBS ni wachanga, wamepewa kazi ya kuweka kinasaba katika magari. Ushauri wetu sisi tunachosema ni kwamba waongeze jitihada na juhudi katika kazi. Tunajua ni wachanga. Aliyekuwepo pale GFI alifanya kazi kwa miaka 11 ndio akawa giant. Sasa hili ni shirika la serikali, lipunguzieni milolongo. TBS apewe pesa, apewe pesa TBS anunue magari aweke katika kanda, asaidiane na EWURA hii kazi, tupunguze dumping ya mafuta nchini. Lakini automation machine tulielekeza sisi kwenye tenda zake sasa anazokuja kufanya sasa hivi TBS aje kwa automation machine ili yale magari yaweze kuwekewa kule. Lakini kuna kelele, minunguniko midogo midogo, TBS amalize, aweke session mbili. Asubuhi wawepo wafanyakazi watakofanya kazi saa 2 mpaka saa 10, na wawepo wafanyakazi watakofanya saa 10 mpaka saa 4 usiku, ili magari yasilale depo yamepakiwa mafuta. Kila gari inayopakiwa depo iwekewe mafuta, ikishawekewa na kinasaba ifungwe sili. Lazima TBS naye afunge sili yake, ili kusudi hiyo gari itafungwa sili ya depo na itafungwa na sili ya TBS.
Tumpe uwezo TBS aweze kufanya kazi, taifa hili liweze kuokoka na mafuta ya dumping nchini.
Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Na mimi ninachomuomba Spika tu dakika moja ni kwamba katika jimbo langu umeme unakatika Mheshimiwa Januari, wewe mwenyewe ulikuja ukaona na ukatueleza kabisa unatengeneza laini nyingine kutoka Mpomvu Geita kuja Sengerema.
Asante.
Wananchi wa Sengerema wamenituma katika jambo hili, na umeme visiwani, niletee umeme visiwani.
Haya, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa, hongera sana Mheshimiwa Januari Makamba.
Asante sana.
Baada ya kutoka hapa basi unaambie sasa lini Sengerema tunapata umeme. Asante sana.
Mheshimiwa Sebastian.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.